Yaani unajifanya usikii, mimi naongea kila siku.
Wewe vipi, niache bwana. Nini?
Unakosea sana kaka. Hivi wewe unawezaje kumpiga mwanamke mbele ya hadhara kiasi hiki?
Wewe unamjua huyu?
Hata kama simfahamu, lakini kupasa kufanya mambo kama unafanya haya.
Wewe sikia. Unifahamu sikufahamu. Maisha yangu yaache. Eh? Nachofanya mimi kiache. Huyu ni mke wangu na kufanya chochote kile ninachojisikia. Wewe ni nani?
Brother, mwanamke apigwe kiasi hiki, sawa? Ukiona mwanamke anavumilia mateso kiasi hiki, unampiga, unamnyanyasa tena mbele ya hadhara, uje nakupenda sana. Siku akiamua kumove na maisha yake, hutakuja kumpata tena. Kwa hiyo angalia ile nendo yako mbona unaifanya kumnyanyasa mwanamke, itakuja kukost one day.
Shemeji, jitahidi basi kuwa na stara.
Wewe kipoda joto. Unawashwa eh? Tena usongee chochote kile wewe.
Lakini haya mambo si mngeenda mkamalizia nyumbani, hapa mnazalilishana lakini.
Wewe sikia. Nilipokupiga hapa, yaani hiki ni kidogo. Ukirudia tena na kupiga zaidi hapa. Na unaona jamii ujinga.
Kaka, nini? Achana hizo mambo bwana, unadhalilisha na mwenzio. Atupige wanawake mbele ya hadhara kama hivi. Kaa naye ndani, ongea naye, niamalize.
Yaani kimbia unapokimbia yani. Yaani kimbia kote vile unapokimbia lakini nikukuta nyumbani. Na nyinyi sikilizeni. Yaani siku nyingine, muda mwingine, mkinikuta nampiga mke wangu sehemu yoyote ile, sitaki mbwa yoyote aingilie. Na yeyote atakayeingilia kitamkuta cha kumkuta.
Tumwa, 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 tumwa.
Unalia nini?
Zumba.
Kafanyaje?
Kaenda sokoni, anasema nimechelewa, kanikuta kwa kanipiga. Nilikuwa na 10,000 mimi, hata sijui, na ilikuwa ina mboga. Sijui.
Pole.
Sijui nitamlisha nini na atataka ale. Hela sina tena.
Wewe. Kwa hiyo unamwambia shida zako, yeye ndo mahakama kuu au jaji ili aweze kusaidia, si ndio? Alafu kipele joto. Naona unawashwa washwa sana eh? Naona mambo yangu unafuatilia sana yani. Yanakuhusu nini? Bwana wako si yupo ndani? Hebu nenda ndani kwa bwana wako ukampe hayo maneno matamu ambayo ulikuwa unampa mke wangu. Atoka. Toka!
Sina thamani sasa hivi nimeduda. Kosa si kosa, mwenzenu napona.
Ingia ndani. Nenda ndani.
Nuru, mwili umekonda. Nimekuwa mtumwa, nateswa mimi, nalazimishwa kufanya. Tumwa, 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 tumwa.
Zumba, hivi unajua kama mwanamke akikupenda huwa anapenda kweli? Mwanamke akimpenda mtu yuko tayari kufanya lolote lile kwa ajili yako kwa sababu anakupenda. Maisha unayoishi na yule binti sio maisha mazuri kabisa. Wewe ni mwanaume mwenzangu, lazima nikwambie. Mwanaume wa kweli, gentleman, hawezi kuishi vile na mwanamke. Dem kabisa anaonyesha anakupenda, Anakujali, anakuthamini pia na anakusikiliza. Chochote unachokisema mtoto wa watu yuko hivi. Kwa nini kila siku unamshushia kipigo bila sababu? Nikwambie kitu. Kitu ambacho unakifanya wewe, ipo siku kitakugharimu kwa mambo haya mawili. Endelee kumpiga siku akuzimikie mule ndani afe ukafungwa. Au kwa tabia ambayo unaendelea nayo kumpiga kila siku ule demu, ifike hatua apunguze upendo kabisa kwako. Alafu usichokijua, yaani mwanamke akisema basi, kamaanisha basi, yani imeisha, iko hivyo. Sasa unamuona mjinga, lakini ipo siku atakwambia basi, jua ni basi bro. Hebu badilika. Mwanamke anahitaji mbolea ili aweze kunawiri vizuri. Kama mti unavyohitaji mbolea unawiri, ustawi, basi na mwanamke vivyo hivyo. Anahitaji matunzo, maneno mazuri. Sio kama unavyoishi. Hebu muangalie basi shemeji yako anavyoishi pale. Yote kwa sababu unahangaika na mjali na mtunza na mheshimu pia. Angalia anavyopendeza. Kila siku uso wake unaonyesha tabasamu, furaha. Wewe angalia mtoto wako unavyomfuga. Si wa kupaka mafuta, si wa kusuka nywele. Kila siku na nywele zake twende kilioni kama anaenda kwenye msiba, rafiki yangu. Usiishi hivyo bana na mwanamke.
Sengo, wewe unazungumzia upendo wa aina gani? Mimi katika moyo wangu sina hata chembe moja ya upendo kwa mwanamke yoyote yule. Alafu kusema kwamba kumpiga piga, mbona mimi baba yangu alikuwa anampiga sana mama yangu yani. Kila wakati, kila kukicha mama alikuwa anapigwa, ni si asubuhi, si mchana, si jioni. Ili kumkumbusha mwanamke unatakiwa uwe unampiga yani. Kwamba ukimwambia unampiga, ukimwambia hivi unampiga, ili mradi ajue kwamba yeye ni mwanamke, anatakiwa kufanya nini.
Mimi sikulaumu wewe Zumba, na wala simlaumu baba yako, kwa sababu huenda na yeye amerithi kutoka kwa baba yake kama wewe ulivyorithi kuona baba yako anampiga mama yako kila siku, na wewe ukahisi kwamba mwanamke ili umkumbushe lazima umshushie kipigo. Haiko hivyo. Kwani wewe ulikuwa unafurahia ukimwona mama yako anapigwa na babako?
Mimi si nilikuwa mdogo.
Ndio nakuuliza sasa, hata kama ulikuwa mdogo, je, ulikuwa una enjoy siku ukiona mama yako anashushwa kipigo pale, alafu umekaa, ulikuwa unafurahi?
Hayo mambo ni ya mama na baba. Sasa mimi niingilie ili iweje sasa?
Jua wazi kabisa unakwepa swali langu kwa sababu wewe mwenyewe ulikuwa ufurahii ukimwona mama yako anapigwa. Sasa basi, huu ndio muda wa kuonyesha kwamba mwanamke anatakiwa aishi vipi na mwanaume. Mwanaume unatakiwa uishi vipi na mtu wako, umlee vipi. Na huu ndio muda kabisa wewe wa kuonyesha kwamba mama yako alikuwa anakosa nini. Sijui unanielewa? Ndio muda wa kuonyesha haki za mama yako, mama yako kwamba alikuwa anakosa uhuru wake. Kuishi na mwanamke kama mnyama. Yaani ukijisikia unampiga tu dada watu bila sababu. Wewe angalia tu mtoto wako. Anaonyesha kabisa ametoka katika maisha mazuri. Alikuwa anapata kila kitu huko alipotoka. Lakini kutokana na upendo wa dhati aliokuwa nao juu yako, ameamua kuishi hapo kwenye kibiriti ulichoishi na kuvumilia maisha yote ambayo wewe unaishi nayo. Na manyanyaso unayompa yote anavumilia. Yote kwa sababu anakupenda.
Sengo, Sengo, Sengo. Hebu nisikilize. Kama hauna stori zingine za kuzungumza, nyamaza, kausha. Sio mtoto kiume unaweza unaongea tu, unaporopoka tu ovyo yani. Hebu kausha basi.
Oya. Yaani Zumba, usinipandishie kibesi kabisa yani. Mimi nikikuona unaenda wrong lazima nikuelekeze kama ndugu yangu hapo anakosea. Yaani lazima nikuelekeze. Mwanamke hatakiwi aishi hivyo.
Bana Sengo bana, sikiliza mwanangu. Wewe kausha kwa sababu maisha yangu mimi hayakuhusu mwanangu. Wewe kausha. Kama vipi wewe sepa tu kama na yeye pia kama unaona vipi yani. Sepa tu.
Mimi kuondoka naondoka, lakini lazima nikwambie ukweli kwamba unakosea jinsi unavyoishi na yule mwanamke. Kama umemchoka, mwache aende kwao sasa. Sio kila siku unakaa unampiga piga babu. Kama umemchoka mwache aende.
Unamtaka nini?
Mimi simtaki wala nini. Ile anakuelekeza namna gani unatakiwa uishi na mwanamke. Wewe vipi babu?
Mchukue basi mwanangu.
Fanya kama unakosea mlango, muingize chumbani kwangu. Alafu nikuonyeshe mwanaume unatakiwa uishi vipi na mwanamke.
Mtoto kiume mwanangu unaongea ongea tu mwanangu, unaimba taarabu tu mwanangu. Sema shauzi nini wewe? Vaa kanga basi mwanangu uweze kuimba taarabu mtaani.
Tumwa, tumwa, tumwa.
Mideko rafiki yangu, yaani hii hali inaniumiza sana tena sana. Ukiangalia wewe ni rafiki yangu na Zumba sio mwanaume ambaye ana malengo na wewe. Zumba ni mwanaume ambaye ana tabia za kiuni, eh? Kwenye jamii analeta mambo ya kiuni, kwenye mapenzi analeta mambo ya kiuni. Mideko, kwa nini usingeachana tu na Zumba?
Matika, hivi unadhani sahihi nikimwacha Zumba? Eh? Mwanaume yupi ambaye anaweza kaa anaendana na mimi? Mi naamini yule ndo haki yangu mimi. Mi naamini ipo siku atabadilika. Yale ni madhaifu tu ambayo anayo, ipo siku. Hivi ni bora unishauri kuwa niwe mvumilivu, lakini sio nimwache, kwa sababu nitakuwa navuka majivu nenda kukanyaga moto. Nampenda, yeye ni bwana wangu. Zumba, mimi naamini atabadilika. Haya mateso nayopitia mimi naamini ni ya muda tu, itaisha.
Nikwambie kitu rafiki yangu, yule inabidi umpatie funzo.
Funzo?
Ndiyo.
Funzo gani ambayo unaweza ukampa Zumba? Ha? Kama jela amepelekwa mara ngapi? Zumba mtaa mzima huu, Zumba ni yeye tu. Akamatwa mara nyingi. Leo kesi kafanya hivi, kesi kafanya hivi. Mtaani hapa mimi naogopeka Matika, sina rafiki, ni wewe tu na Yesu na roho ya chuma. Watu wananiogopa mimi, hakuna mtu ananisogelea hata kuongea na mimi. Mtu akiniona ananiogopa kwa sababu ya Zumba. Amekataza watu wasiongee na mimi, amekataza hata nisiende kumtembelea mtu, hata jirani. Mimi nipo tu kwake, na kila siku nikipigwa, akirudi napigwa, si hakuna sababu eh?
Sikia, mimi nitaongea na boyfriend wangu, nitakusaidia. Haya mambo yataisha. Sawa
Sawa, lakini yani sidhani kama mtakuwa na mbinu ya kumbadilisha Zumba. Yaani masikio amemshindwa. Boyfriend wako ana mbinu gani ya kumbadilisha Zumba?
sawa, usijali, kila kitu niachie mimi. Sawa, inatosha.
Nimekuwa mtumwa, nateswa mimi, nalazimishwa kufanya mambo nisiolizia mimi. Nimekuwa mtumwa,
Vipi? Unatoka wapi sasa?
Nimetoka kukutana na Mideko.
Sasa mbona hujaniambia?
Samahani, nisahau tu.
Sawa.
Alafu kuna jambo nataka nikushirikishe.
Kitu gani?
Nilikutana na Mideko, Mideko analalamikia sana kwa Zumba anamnyanyasa, anamtesa, yaani ni mtu ambaye anamdhalilisha, mara anampiga mbele za watu. Kwa hiyo nikaona bora nije nikushirikishe, nijue jinsi ya kumsaidia. Si unajua Mideko ni rafiki yangu eh?
Hilo jambo linajulikana kama mshikaji hawezi kukaa na mwanamke yoyote, kila siku yeye anampiga mwanamke tu. Sasa we pilipili usoila inakuachia nini sasa?
Jamani, wewe unajua Mideko ni rafiki yangu, tena rafiki wa utoto kabisa, toka tunasoma shule. Kwa hiyo kama mimi rafiki yake, natakiwa nimsaidie. Alafu inabidi uende kwa Zumba ukaongee naye, wewe ni mwanaume mwenzio, anaweza kukuelewa.
Ah, mimi yule mshikaji mimi sina mazoea naye. Unafikiria mimi nitafanyaje hapa?
Kwa hiyo tutafanyaje?
Sawa, nitakuja tutazungumza nyumbani basi.
Sawa, unaenda?
Nafika tu maskani mara moja.
Usichelewe kurudi.
Sawa.
niligombana na ndugu kisa wewe, yote sababu ya mapenzi. Sasa hivi unatumia maguvu, mjanja wewe, unaniona kama mshenzi.
Sema majuto ni mjukuu, kweli najuta, kutwa natokwa machozi kakitunguu, yamenikuta.
Vipi?
Fresh vipi?
Sema nini mwanangu? Yule mwanao anazingua sana. Yule jirani yako pale, yule Zumba. Yaani huko mitaa yote huko. Yaani wanamzungumzia yeye tu. Daily anamdhalilisha yule demu mwanangu, anampiga, anammanganua kila sehemu mwanangu. Sasa hiyo sio picha nzuri sasa. Wewe kama wewe jirani yako na mpangaji mwenzio, basi ongea naye. Mwambie hizo issue ambazo anazozileta hizo pigo sio poa yani.
Ah. Yaani hapo unavyoniona bro, nimetoka Beach Kimba. Tumetoka kugombana kwa sababu ya swala hili hili. Tumetukanana sana tena sana kwa sababu ya hizi depo anazoleta kumpiga yule manzi kila kukicha. Na hapo bado haitoshi. Juzi tu baba mwenye nyumba akampa notice anatakiwa ahame kwa sababu ya mambo hayo hayo anaoleta kwa yule manzi.
Ha?
Kaambiwa ahame, lakini bado anang'ang'ania tu.
Mimi ndo kanisanua demu wangu yani. Nazisikia huko mitaani lakini mwisho wa siku ndo ananisanua demu wangu. Muda mfupi tumepita. Yanisoma. Sasa sikia mwanangu. Sasa kama yeye ni ndava basi kama vipi? Tengenezee kibunge siku apigwe, alafu aambiwe bwana sisi tunakupiga kwa sababu hii. Taacha zile tabia. Wewe unaonaje?
Hilo kabisa hata mimi linaniumiza, lakini mimi naona kuna kitu cha kumfanyia. Nadhani wewe kamanda unalijua.
Ah, okay. Kwa hapo unamaanisha kwamba nguvu nusu kijiko, kili kijiko kizima, au sio?
Tumwa, tumwa wa mapenzi, tumwa, tumwa, tumwa wa mapenzi, tumwa wa mapenzi, tumwa.
Kweli mimi siwezi Zumba, mimi sijawahi kufanya hivyo. Hata Mungu tunamkosea, Mungu hapendi, na ndio maana akatuwekea katika njia iliyo moja kuu. Usivumilie.
Kwani huwezi, si ndio? Mimi umeshaniambia kwamba upo katika siku zako nini, Simba anacheza leo. Mimi nimeona fresh tu, haina noma, nimekubali. Lakini sasa mimi ndio mazingira yangu hayako sawa sasa. Kwa hiyo mimi hataki taidi nini ni fresh yani. Unaweza ukanipa mimi fresh burudani yani ile haina shida. Sasa nashangaa unaanza kugoma goma nini, unagoma nini eti uweze kitu gani?
Narudia tena Zumba, siwezi, sijawahi. Hata kidini vitabu havijaandika kufanya hivyo eh? Alafu sisi kuwa hivi ni haki yetu. Yaani hizi siku zimeandikwa, hata kwenye kitabu utazikuta, na mwanaume utavumilia. Mimi siwezi, siwezi kufanya, siwezi.
Uwezi?
Hana, ndiyo nakupenda na nakupenda sana, lakini kufanya hivyo siwezi.
Uwezi?
Nateswa mimi, nalazimishwa kufanya mambo nisiyolizia mimi. Nimekuwa mtumwa, nateswa mimi, nalazimishwa kufanya mambo nisoyalizia mimi. Mtumwa, mtumwa, mtumwa wa mapenzi, mtumwa, mtumwa, mtumwa wa mapenzi, mtumwa wa mapenzi.
Dada, naomba unisamehe na Sasa napitia kwa Zumba yanitosha. Nahitaji msamaha wenu sasa, ndugu zangu. Msiseke watafikiri sisi hatuna pesa. Maisha naishi kwanza ni magumu, hata kula sili. Tazama dadangu, naumia. Zumba amenifanya kuwa ngoma na sio mpenzi wake tena.
Huyo unayemuona hapa anaitwa Zumba, ni mwanaume wa ndoto zangu, na nakuja kukwambia kwamba sisi tunataka tukaishi kwa pamoja, kwa sababu naamini kabisa huyu ndio chaguo langu. Kwa mimi nilikuwa naomba mwambie mama na baba kwamba tayari nishapata mchumba. Siti Zumba?
Kwa hiyo Mideko, mdogo wangu, unahisi huyu ndio mwanaume sahihi kwako?
Ndiyo, maana amenionyesha upendo wa dhati. Si maana hadi anakuja nyumbani kwao, anaona kabisa kwamba ana uhitaji wa kuishi na mimi.
Oh, sister. Sasa mbona unaniangalia hivyo kwa muda mrefu, unaniangalia, unanichuja? Vipi yani mimi sifai kuwa na mdogo wako au vipi?
Hapana, sijamaanisha hivyo. Bwana shemeji, karibu.
Asante. Poa. Poa, tuondoke.
Sawa dada, mimi nitachukua nguo kidogo ili sababu naondoka naye.
Sawa.
Sasa hapo tatizo liko wapi? Mimi sijaona sababu ya kukaa na kuumiza kichwa sana. Sijaona pia sababu ya wewe kudoubt katika hilo. Isitoshe kwamba Mideko ni mtu mzima, japokuwa wewe ni dada, lakini kuna vitu vingine unatakiwa umwachie yeye kama yeye, kutokana na umri wake sasa hivi.
Hivi Mbwela, unajisikia tunachokiongea kwangu? Unajisikia? Lakini wewe mwanaume unayemuongelea umemwona? Kaja hapa ana mitatu, alafu eti ananiwekea kibesi nyumbani kwangu. Serious? Au unalopoka tu na wewe hapa? Unahisi yule mwanaume anaweza akampa faraja, akampa busara, au hata itokee leo ndio anampeleka nyumbani kwa wazazi? Hivi kweli wewe unatetea vitu vya kipumbavu namna hiyo?
Ni sawa unachozungumza. Nisikize mpenzi wangu, nikwambie kitu. Unajua katika maisha kuna vitu vingi sana ambavyo unatakiwa ujifunze, na mahusiano yana wigo mpana sana. Moyo unapopenda unapenda popote. Moyo hauchagui siku, hauchagui muda, hauchagui sehemu, hauchagui dini wala kabila. Moyo unapopenda unapenda tu. Ndio maana unakuta watu wengine wanawapenda mpaka machizi. Ushangae, kuna watu wanawapenda machizi na kuna watu ambao wanawapenda watu ambao wewe unaweza kusema yule anampenda yule kweli. Kwa hiyo ni mapenzi yake yeye, nao wamependana. Wewe utakapokuja kuingilia kati, hapo ndo utaonekana adui, kwa sababu yule Mideko ameshampenda huyo mshikaji Zumba na Zumba ameshampenda Mideko. Hivyo sasa baadaye sasa wewe ukija kumwambia kwamba huyu sio mtu sahihi, atakuchukia japokuwa wewe ni dada yake. Hebu jaribu kujiepusha na hilo basi.
Yaani wewe unahisi ndio hujielewi kabisa? Yaani badala wewe upande wangu mimi unakuwa upande wa yule na yule mwanaume. Una akili kweli wewe?
Mimi nilipokuwa nakuona nilikuwa nakutegemea wewe ni mwanaume ambaye naweza nikakushirikisha mambo yangu na ukanisupport. Wewe ni wakusupport watu ambao huwafahamu. Unamfahamu yule kijana wewe? Haya baba, toka.
Nimefikia huko tena?
Toka.
Tina, mimi kosa langu liko wapi? Mimi si umeniomba ushauri na nimekubali na nimekupa ushauri tu mzuri. Sidhani kama kuna ushauri mbaya kwangu.
Unajisahau sana wewe, si ndio? Hujui kwamba nakulisha, nakuvisha na hapa ni kwangu. Alafu unaongea vitu ambavyo havina maana. Haya toka. Toka sasa kusikia upumbavu wako. Toka baba.
Uko serious?
Niko serious ndio.
Niligombana na ndugu kisa wewe, yote sababu ya mapenzi. Sasa hivi unatumia maguvu
We Mideko.
Unasemaje?
Mideko mdogo wangu. Sio kwamba nakwambia haya labda mimi sikupendi. Nakwambia haya kwa mapenzi. Tukumbuka mimi ni dada yako. Yule mwanaume sio sahihi kwako. Mwanaume gani yule? Hebu niambie mdogo wangu, mwanaume ana tattoo kila sehemu. Unaweza kumpeleka kweli kwa wazazi wako mwanaume kama yule?
Datina, tena komea hapo hapo, ninakuheshimu sana. Umenielewa vizuri? Muuni, muuni. Amwe kuja kuvamia. Ni lini umepola njiani ukasema Zumba kupola? Koma dada. Si umenielewa vizuri? Yule ni bwanangu mimi. Yule ndio chaguo langu. Na tena kwa Zumba kuna tutakosana. Tena kuanzia leo mimi sio ndugu yako. Usinitambue, usinijue. Yule atakuwa ndugu yangu, yule kwa sababu ana upendo wa dhati. Wewe unafuata mapenzi yako. Mbona bwanako mwenyewe muhuni? Nani kakusema? Au kwa sababu unaishi kwenye nyumba yako? Usisahau kama wote tumezaliwa kwenye pesa, tena nyumbani utazikuta. Hata mama baba mwambie kwamba leo Mideko amenikana, mimi sio ndugu yako, hatujazaliwa wote, sikujui. Mideko, Mideko, Zumba, Zumba. Unataka kuoa wewe? Au unamtaka bwanangu?
Sawa. Wewe tumeamua kunikana mimi leo dada yako, si ndio Mideko? Basi kuanzia leo mimi mwenyewe sikujui. Na usikanyage tena hapa nyumbani kwangu.
Kwenda sijali.
Wewe sio ndugu. Ondoka Mideko.
Sijali nimesema.
Ondoka nyumbani kwangu.
Naondoka. Yaani ukubwa wako nipangie mimi mahusiano. Umeambiwa kuzaliwa pamoja ni sifa. Naachana wewe na sikutambui, naondoka. Mideko, Mideko, Zumba, Zumba, ni kwa bwana wako. Tena na usinijue milele daima. Mwambie na mama.
Niligombana na ndugu kisa wewe, yote sababu ya mapenzi. Sasa hivi unatumia maguvu mjanja wewe, unaniona kama mshenzi. Wanasema majuto ni mjukuu, kweli najuta, kutwa natokwa machozi kakitunguu, yamenikuta.
Wewe kipele, unawashwa eh? Unatafuta mkunaji. Au unanitaka? Unanipenda eh? Basi mtongoze. Yaani wewe mimi kukaa na wewe mdogo wako wewe nakuuma sana. Unaona wivu mimi ninavyoishi naye. Yule mimi ndo mtu wangu, mimi ndo nina mega gashi wangu fresh na pindua pindua kila kona.
Afu hizi tabia zako za kuja mimi mtaani unanitangaza kama mimi ni oh sijui ni muoni sijui nini. Oh, mimi mind mwanangu. Pigo hizo mimi mind kabisa yani. Kwa hiyo ndio nimekuja hapa ni nini mimi kukuchana yani. Pigo hizo sitaki. Yaani pigo hizo sitaki kabisa. Yaani nikaushie yani. Usijifanye yani unanijua sana yani hivi wewe mpaka unaongeongea ovyo nini. Oya. Oya, mimi mind naelewa.
Sawa, nimekuelewa. Alafu wewe ni mwanaume na mimi ni mwanamke, na nilivyofunzwa kwetu, mwanaume ni kama baba yangu. Kitu kingine, Mideko mimi ni mdogo wangu, ni ndugu yangu kabisa, nimezaliwa naye. Kwa hiyo siwezi kuona wewe unamnyanyasa mdogo wangu alafu mimi nikakaa kimya. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Sio, unanielewa?
Wewe mdogo wako mimi wewe ni jeshi wangu yani. Mimi napiga piga kila kona fresh afu mwenyewe hapo ndo kafa kaoza yani, ongei lolote. Kwa hiyo kama yeye ndo amekuja amekoma kama mimi leo si mimi namtesa tesa. Oya, hizo pigo sio kweli. Alafu hizo pigo za kuniambia mimi muuni sio natangaza muuni kwa watu ukitaka kama mdogo wako mimi nampiga piga oya. Hiyo sio kweli. Yaani siku ndio kupinda pindua kibanda chako kitakitia moto, na vile madirisha yote alafu unaenda mimi mbaya, unaelewa? Yaani siku ndio kubadilikia yani sura yangu ya pili, hii sura ya kwanza unaiona. Kuna sura ya pili ikija hapa yani haiongei sana. Yaani hapa ni vitendo tu mwanangu, umeelewa? Oya, mimi mind ya gashi. Umeelewa? Yaani ukaushe yani, yaani sipendi hizo pigo kabisa yani. Kitoga.
Tumwa, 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 tumwa.
Ametukataa na amevunja undugu kabisa. Yaani sisi sio ndugu zake, yaani mimi sio kaka yake na wewe sio dada yake, kwa sababu tu ya mapenzi, kwa sababu tu ya yule muoni wake. Sasa basi, na sisi pia hatuna haja ya aina yoyote ya kukaa mimi na wewe kuanza kumzungumzia zungumzia wala kumtaja. Inatosha sasa.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa.
Salama, nionee huruma mimi ndugu yako. Rudi nyuma dadangu, nikumbuke hata kama nimekosa. Samehe dadangu. Asante, asante tena, asante. Kila mwanadamu anapitia changamoto zake kwenye maisha, na mimi changamoto zako nazijua. Nakuja kukwambia rudi kwa bwana wako, kwa kuwa yule ndio chaguo lako, na uliamua kumchagua bwana wako na sio mimi ndugu yako. Kwa hiyo ondoka.
Dharau zangu zimeniponza. Sina thamani sasa hivi nimeduda. Kosa si kosa, mwenzenu nabondwa. Yani sura imekosa nuru, mwili umekonda. Nimekuwa mtumwa, nateswa mimi, nalazimishwa kufanya mambo nisiyolizia mimi. Nimekuwa mtumwa, nateswa mimi, nalazimishwa kufanya mambo nisiyoyalizia mimi.
Mideko, vipi amekubalia?
Nimekataa.
Yaani ina maana dada kakukatalia kabisa?
Tena kanitazama kwa jicho la hasira, kasema nirudi tu kwa bwanangu kwa sababu nilimchagua Zumba na wao kuwadharau. Dada hanitaki.
Nikwambie kitu rafiki yangu, nyamaza kulia. Najua unaumia, ila na mimi naumia pia. Sawa, nyamaza. Mimi dada nitaongea naye na mambo yatakuwa sawa.
Nyamaza. Tuondoke.
Wanasema majuto ni mjukuu, kweli najuta, kutwa natokwa machozi kakitunguu, yamenikuta, nimekuwa mtumwa, yani sijui cha kufanya, nimekuwa mtumwa, wanipiga kama.
Kaka, naomba unisamehe. Sameheni mdogo wenu. Kuka sisi tuko watatu tu kwenye tumbo letu, na wewe ndo kaka yetu mkubwa. Mimi mdogo wenu naumia, nateseka, nimekuwa mtumwa, kila siku napigwa, sina msaidizi. Kaka, naombeni basi mnisaidie mdogo wenu, naombeni tu mnionee huruma. Yule mkaka hana huruma, nimechoka, nimechoka yale mateso. Nioneni huruma mimi mdogo wenu. Kaka Baila.
Mideko, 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 Mideko. Nisikilize. Wewe ndio Zumba.
Ya ndo mimi.
Namwomba Mideko.
Wewe Mideko ni nani yake?
Ni kaka yake.
Shikamoo kaka.
Nakuomba kusanya kilichokuwepo chako. Mawili. Moja, uende ukaishi kwa dada yako Tina. Na la pili, tuongozane mimi na wewe twende ukaishi nyumbani kwangu.
Hebu ngoja kwanza, mbona kama sijaelewa hivi. Yaani atoke hapa aende kwa Tina au atoke hapa aende kwako? Na kwa nini anatoka hapa? Hapa ni kwake huyo.
Kaka, yaani kuhusu swala la kuondoka na wewe au niende kwa Tina, mimi sikubaliani nalo kwa sababu nampenda sana Zumba. Alafu haya ndo maisha niliyachagua, na mnapokuwa mnaingilia mapenzi yangu mnanikosea. Mimi sidhani kama nyinyi shie kuingilia maamuzi yenu. Mimi kuondoka na wewe siwezi, siondoki.
Nisikilize wewe komando kipenzi. Huyu mimi ni mdogo wangu, tena wa damu kabisa, sio wa kuokota. Alafu taarifa zako nimezisikia huko mtaani huko kwamba wewe ni jambarika, ni mpigaji wa wanawake, unampiga piga sana mdogo wangu. Wewe ni mshenzi mshenzi tu huko mtaani, unakaba kaba watu. Sasa nisikilize, nakuachia huyu mdogo wangu, mtunze. Tatizo lolote lile ni juu yako baba. Mama mapenzi, maisha mema.
Pote ya pote. Kabla hujaondoka kaka, hata kwenye mazishi yangu msifike na wala kushuhudia maiti yangu. Namaanisha kwenye ukoo wenu nifuteni kabisa, kwa sababu nimechagua Zumba pekee.
Sawa, naona umeulilia wembe. Wembe mkatekate huyu, na nisikilize, sisi hata kwenye msiba wako hautotuhusu, ni kwa sababu umetukataa mama. Kwa heri. Kabla hujaondoka, hata nikifa naomba msije kwenye msiba wangu. Sasa mimi ningetamani sana ungekufa, Alafu tungepata taarifa huko kwa majirani, kwa watu kwamba ulikuwa na ndugu anaitwa Mideko, amefariki, amekufa huko huko kwa yule muuni yule Zumba sijui nani amekufa huko. Unafikiri hata tungekuja kwenye msiba? Tusingekuja kwenye msiba ya Mungu. Labda jina, lakini sio mimi. Si ulitukataa wewe? Si ulinikana mimi wewe? Wewe ni mtumwa. Wewe Mideko ni mtumwa, tena mtumwa wa mapenzi. Sasa ngoja nikwambie, katika familia yetu sisi hatuna mtumwa. Na hizo kwangwasa zako hizo iwe mwanzo na mwisho kukanyaga katika nyumba yangu. Toka, mimi sio kaka yako. Toka! Toka hapa! Mshenzi wewe. Ulikuja hapa msalani kusalimia mimi Yesu. Wewe mimi na sura ya Yesu, nafanana na Yesu mimi. Bloody Paul.
Tumwa, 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 tumwa.
Pole sana kwa wanaokukuta. Lakini naamini hizi ni changamoto ambazo kila binadamu anapitia katika maisha yake. Lakini pia huwa nashangaa sana kwa nini wanawake mnakuwa na moyo wa ajabu kiasi hiki. Hivi mtu bado unaendelea kuvumilia haya yote ambayo unafanyiwa, unadhalilishwa mbele za watu, anakupiga mwanaume mbele ya umati wa watu, lakini bado unakomaa tu, unampenda, unampenda hadi lini?
Kwanza asante, nashukuru kwa sababu siku zote umenisaidia, sababu nimeshamzoea mtaani, hata nikipigwa watu hawasogei, maana wakisogea kumsaidia hupigwa pia, kwa hiyo watu wanaogopa. Nashukuru sana kaka, yaani sijui ulikuwa na moyo aina gani.
Dada, mimi binadamu, kwa hiyo popote ambapo nitaona kuna jambo ambalo si la kibinadamu linatokea, ni wajibu wangu kuwajibika, maana nikatokea nikakusaidia. Kwa hiyo usijali sana kuhusu hilo, maana chochote ambacho kitatokea na nikija kushuhudia, basi nitatoa msaada wangu.
Sasa lazima nivumilie kwa sababu nilimpenda, pia niliamua kugombana na wazazi wangu pamoja na ndugu zangu kwa sababu ya yule mwanaume. Niliwadharau kwa sababu walisema au yaani mimi sifai kuishi naye na sio hadhi yangu. Pia niliwaambia mimi ndio kesi yangu nampenda sana, pasipo kujua nitakuja kukutana na hao ambao niliyokutana nao. Mimi naamini atabadilika sasa, maana binadamu hubadilika, akishazoea kupigwa atabadilika.
Kubadilika, ameanza lini kukupiga mtu?
Ah. Kwa hiyo wewe yule ulivyokuwa unamtetea, kumbe una mahusiano naye?
Kaka, umekuta nazungumza na dada, ufahamu naongea naye kitu gani? Unakuja jazba zinakujaa juu, kwa nini lakini? Kuwa kama binadamu, sawa? Haya sio maisha.
Nilikwambia nini kuhusu kusimama na wanaume?
Hakuna kitu kibaya ambacho tulikuwa tunaongelea, yaani huyu hapa alikuwa anaenda kupigwa kawaida, tuongelea kitu kibaya.
Nilikwambia nini kuhusu kusimama na wanaume? Toka nenda nyumbani. Toka! Wewe ndio kidume cha kusimama na wanawake za watu njiani, si ndio? Na? Wewe kidume.
Niligombana na ndugu kisa wewe, yote sababu ya mapenzi. Sasa hivi unatumia maguvu, mjanja wewe, unaniona kama mshenzi.
Halo bidada,
Wanasema majuu.
habari yako?
Salama.
Tulikuwa tunamhitaji Zumba na tumeambiwa anaishi hapa.
Je, unaweza kutusaidia kujua ni chumba gani anapoishi?
Ndio anaishi hapa. Chumba chake kile pale.
Kile cha mwanzo. Okay, asante.
Niligombana na ndugu kisa wewe, yote sababu ya mapenzi. Sasa hivi unatumia maguvu, mjanja wewe, unaniona kama mshenzi. Wanasema majuto ni mjukuu.
Habari yako?
Salama.
Kwa tunamhitaji Zumba.
Zumba.
Oa, hi? Ah.
Wewe ndio unayejiita mamba.
Oh, vipi babu?
Wewe ndio mamba wa hapa mtaani. Sasa leo utakwenda kutuonyesha kituoni. Pumbavu kubwa.
Oa. Sio kivyo utaratibu basi babu, sio kivyo utaratibu basi.
Niligombana na ndugu kisa wewe, yote sababu ya mapenzi. Sasa hivi unatumia maguvu, mjanja wewe, unaniona kama mshenzi. Wanasema majuto ni mjukuu, kweli najuta, kutwa natokwa machozi kakitunguu, yamenikuta.
Kwa hiyo hata mimi inaniuma sana. Mimi pia nilikuwa mstari wa mbele katika kukutetea na kutetea penzi lako ili uweze kuishi na yule mshikaji. Ni mwisho wa siku imekuja kunitokea puani. Utetezi wangu kwako ndio ambao pia umesababisha mimi mpaka nikaachana na dada yako. Dada yako alinikataa kabisa kwa sababu tu nilikuwa nakutetea wewe. Na hichi ambacho kinachotokea sasa hivi kiukweli hata na mimi pia nashindwa kuvumilia. Mimi sioni sababu ya wewe kuweka bondi simu yako au kuuza simu yako ili ukamtoe mtu ambaye kafanya makosa. Yule kukaa pale polisi sawa sawa, mwache aadhibiwe kwa sababu amezidi. Zumba kila siku kituoni, kila siku kituoni. Hebu tuliza moyo wako bwana. Yule kama kutoka atatoka.
Shemeji Mwela, kweli maneno yako yananiingia, maana mpaka sasa mimi nishaanza kuchoka. Nimechoka, mambo alionifanyia Zumba yamezidi. Maana kila siku polisi, kafanya hivi, kaenda, kafanya hivi, nimemtoa. Shemeji, hii simu ina thamani ya 900,000, lakini natamani mtu anipe hata 30,000 tu, niende nikamtoe. Ni mume wangu, ndugu zake wenyewe washamsusa. Nisipomtoa mimi anaenda kumtoa nani?
Hapo unakosea. Kwani huyo jamaa ambaye alimpiga yeye ni nani?
Shem, sio rahisi. Kuna mkaka mmoja hivi alimuumiza. Sio rahisi shemeji, mtu kakuumiza vile eti akutoe. Naendaje yaani naanzaje kwenda kumwambia sasa kamtoe mume wangu? Naanzaje? Kwa tabia ile pale ya Zumba.
Sasa yeye ndo akudili naye, sio kudili na askari wala nani, kwa sababu unaweza ukaenda ukadili na maaskari afu vikatokea vitu vingine. Kwa hiyo wewe dili na huyo mshikaji ambaye yeye ndo alimpeleka polisi. Kishindwa nipate mimi, nitajua nafanya nini. Sawa?
Sasa nitakwambia.
Niligombana na ndugu kisa wewe, yote sababu ya mapenzi. Sasa hivi unatumia maguvu, mjanja wewe, unaniona kama mshenzi. Wanasema majuto ni mjukuu, kweli najuta, kutwa natokwa machozi kakitunguu, yamenikuta.
Wenyewe. Wenyewe.
Karibu.
Nimekuwa mtumwa, yani sijui cha kufanya. Nimekuwa mtumwa, wanipiga kama danada.
Habari.
Ah, salama dada, karibu.
Asante. Samahani kaka. Nimekuja kwa swala moja tu kwako. Nimekuja kumwombea Zumba msamaha. Najua amekukosea na alistahili adhabu uliyompa. Ila kaka, Kuwa na huruma na mimi. Nionee huruma mimi kaka. Sababu Zumba akikaa mbali na mimi siwezi kuwa na amani. Hiyo ndo furaha yangu, hiyo ndo faraja yangu. Sipendi kukaa mbali na Zumba. Nampenda sana mume wangu kwa sababu ninaamini hiyo ndo chaguo langu kwenye maisha yangu. Naomba ukamtoe. Nahisi anapitia adhabu nyingi sana huko aliko.
Dada, kiukweli nakuonea huruma sana. Hii hali unayopitia sidhani kama wewe mwenyewe unafurahia katika nafsi yako, ila upendo ndio shinikizo kubwa ambalo linakufanya mpaka unalazimisha upendo kwa Zumba. Lakini Zumba si mwanaume wa maisha yako. Amini ninachokwambia. Haya maisha unayopitia haya, kama ungekuwa ni mtu wa kufanya maamuzi mapema, sidhani kama ungekuwa katika hali kama hii. Kitendo cha kunipiga mimi mtama, alikosea sana. Yeye ni nani mpaka anafikia hatua anachukua jukumu la kumpiga mtu yeyote anavyojisikia yeye? Nadhani kipigo changu mimi kingekuwa ni funzo tosha kwako wewe, lakini mpaka kufikia hatua hii nashangaa na kuona kuja kwangu mimi kuja kuniomba, unatoka machozi kwa ajili ya mtu ambaye hana thamani juu ya upendo wako.
Mimi najua hakuna binadamu aliyekamilika, na yeye ni madhaifu madogo madogo tu alionayo Zumba, anaweza akajirekebisha. Pia kwa muda uliomweka ndani huu unatosha. Naomba tukamtoe basi, nikupe hata nitoe hata bodi basi ni yangu, ili akitoka nitakuja kuikomboa. Naomba mimi, naomba nimwombe ili Zumba wangu atoke,
Haisikia hatua kupiga magoti sana. Naomba simama, simama, simama.
lakini niahidi kama Zumba atatoka.
Usikie hatua hiyo.
Niahidi unaenda kumtoa.
Huo ni uko ni kujidhalilisha. Naomba simama kwanza, simama. Simama.
Nisaidie kakangu atoke.
Mimi nakuhurumia sana ikiwa dada yangu. Na kinachoshangaza zaidi, kuna mapenzi hata shetani mwenyewe anayaogopa. Ila usijali. Mimi niko tayari kwenda kumtoa dhamana Zumba. Aweze kutoka kwa ajili yako. Lakini kitu kimoja, angalia mwenendo wa maisha yake. Jiangalie na wewe mwenyewe. Je, angalia kuna future hapo mbele?
Nashukuru. Nashukuru kaka, maana nikimwona Zumba nitafurahi sana, maana hapa siwezi kula hata akiwa mbali, siwezi. Yaani Zumba mimi ndo kila kitu, siwezi hata, yaani siwezi kuishi bila Zumba. Asante,
Usijali dada.
lakini hawajampiga ni
Sifahamu kuhusiana na hilo swala, lakini naomba tu usiwe na wasiwasi, nitaenda kumtoa.
basi. Mimi nashukuru sana kakaangu, asante sana. Mungu wangu Zumba, sijui uliko na hali gani. Naondoka.
Sawa, karibu.
Oh. Dharau zangu zimeniponza. Sina thamani sasa hivi nimeduda. Kosa si kosa, mwenzenu nabondwa.
Vipi?
Basi
Umeshindaje?
hapa hata sio kwema. Kaa kwanza tuongee. Zumba mbona kakamatwa? Na watu wamekuja wawili, mmoja ni askari, mmoja sijui ni. Inaonyesha kama kuna mtu Zumba kampiga hapo kuja kumkamata. Kwa kapelekwa kituoni.
Sasa wewe umekaa kabisa na kushughulisha Zumba. Eh?
Nikamwambia kampiga lakini kama kapelekwa kituoni.
Wewe mwenyewe ni shuhuda kabisa. Mara ngapi mimi naenda kumsaidia polisi? Kakamatwa mara ya kwanza, kakamatwa mara ya pili, kakamatwa mara ya tatu na mara ya nne. Na mara zote mimi ndo naenda kumsaidia. Lakini Zumba ukimsaidia akitoka kama umemchochea moto vile, aendelee kufanya ujinga wake. Sasa tena mimi naenda kumshughulikia ili iweje?
Haina jinsi. Inabidi tuende tu kamsaidie. Maana mwenyewe shughuli zangu za kusafiri safiri. Sasa mimi nilipata matatizo akashindwa kunisaidia. Kwa hiyo ndio hivyo. Wewe nenda kamsaidie. Mara mtu si mtu.
Kweli binadamu sio mbwa. Kwa sababu hata mbwa mwenyewe muda mwingine anasaidia watu, lakini sio Zumba. Zumba ni zaidi ya mbwa.
Hawezi kubadilika kamwe. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna haja ya kumwaza wala kumshughulikia. Mwache alalelale kidogo, hata siku mbili, siku tatu, anaweza kaa na adabu. Kwa hiyo usiwaze. Hebu angalia basi kama kuna chochote unipe.
Dharau zangu zimeniponza. Sina thamani sasa hivi nimeduda. Kosa si kosa, mwenzenu nabondwa. Yani sura imekosa nuru, mwili umekonda. Nimekuwa mtumwa, nateswa mimi, nalazimishwa kufanya mambo nisiyolizia mimi.
Nakuja.
Na siku nyingi dadangu, najua unashangaa kwa nini leo nimekuja kwako. Nimekuja kwako kwa lengo moja tu dada, naomba umsamehe Mideko. Mideko anateseka, Mideko ananyanyasika. Kama mimi rafiki yake naumia sana. Dada, naomba umsamehe Mideko. Kamchukue Mideko uje uishi naye hapa. Nakuomba.
Wewe Mideko na nini?
Yako rafiki yangu.
Oh, rafiki yako, si ndio? Mideko mimi ni ndugu yangu. Tumbo moja. Mama mmoja, baba mmoja. Namjua kuliko anavyojijua yeye. Sijui unanielewa? Madhaifu yake yote, mazuri yake mimi nayajua. Alafu Mideko mimi alinikataa muda tu kwamba mimi sio dada yake. Na yote hayo kwa sababu amepata bwana. Wewe ni nani wa kuja kumwambia msamaha? Na kitu kingine, hivi unajua kwamba nakuchukia? Sitamani hata kukuona, yaani sitamani kuiona hata hiyo sura yako hapa kwangu, kwa sababu umenisababishia maumivu makubwa sana kwenye maisha yangu. Haya, ondoka.
Dada, usifanye.
Toka.
Dharau zangu zimeniponza. Sina thamani sasa hivi nimeduda. Kosa si kosa, mwenzenu nabondwa.
Mideko, njoo ule.
Sura imekosa
Hapana, asante, naomba tu nimsubiri Zumba. Unajua akinikuta anaweza kaja na chakula, nitapika tutakula. Njoo bwana, najua una njaa. Njoo. Naogopa Zumba akinikuta. Hamna bwana, njoo ule.
nimekuwa mtumwa, yani sijui cha kufanya. Nimekuwa mtumwa, wanipiga kama danadana. Nimekuwa mtumwa, yani sijui cha kufanya mie. Nimekuwa mtumwa, wanipiga kama danadana. Mimi mtumwa.
Sidhani kama nitakuwa nimekosea, na kama nimekosea naomba unisamehe.
Hujanikosea.
Nilihisi tu nitakuwa nimekosea kwa sababu nimemtaja Mideko na hupendi nimtaje mdogo wako.
La, ni vile tu sipendi umtaje Mideko mbele yangu. Walifahamu hilo. Kimu, mke wangu. Mideko alishavunja undugu na mimi. Yaani nikataa kabisa kata kata. Isitoshe ile kauli yake ya kuniambia hata nikifa usije ukashiriki kwenye mazishi yangu. Kwa hiyo mimi sina ndugu ambaye anaitwa Mideko. Na ndugu mmoja tu ambaye anaitwa Tina. Basi. Next time mke wangu usirudie tena kumtaja Mideko. Sitaki nikosane nawe, nakupenda sana mke
Nakupenda zaidi.
wangu. Ako.
Sasa hivi unatumia maguvu, mjanja wewe, unaniona kama mshenzi. Wanasema majuto ni mjukuu, kweli najuta, kutwa natokwa machozi kakitunguu, yamenikuta, nimekuwa mtumwa, yani sijui cha kufanya, nimekuwa mtumwa.
Yes, hello. Hey, mambo. Safi. Samahani, uko maeneo gani? Oh. Unaweza kuja nyumbani kwangu mara moja? Ndiyo, nina shida. Alafu ni ya muhimu sana. Aya, poa. Aya, asante.
Niligombana na ndugu kisa wewe, yote sababu ya mapenzi. Sasa hivi unatumia maguvu, mjanja wewe, unaniona kama mshenzi. Wanasema majuto ni mjukuu, kweli najuta, kutwa natokwa machozi kakitunguu, yamenikuta, nimekuwa mtumwa.
Karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Kama maongezi sio marefu, mimi nadhani hata hapa tunaweza tukazungumza, au kuna ulazima ndani?
Basi karibu. Bwana, samahani kwa kukupotezea muda wako, lakini mimi nimekuita hapa sio kwa sababu ya kukumbushia mahusiano yangu mimi na wewe, isipokuwa nina shida.
Shida gani?
Shida yangu kubwa ni mdogo wangu Mideko, na bila shaka wewe ulikuwa ukimtetea sana Mideko, lakini kuna vitu mimi vinaniumiza kwa sababu Mideko ni mdogo wangu, ni ndugu yangu, japokuwa sitaki aone kwamba naumia, ila kibinadamu mimi na yote imesababishwa na mwanaume ambaye yuko naye, Zumba. Kama unavyosikia Mbwela anateseka sana Mideko, huyu mwanaume anamtesa, anamnyanyasa. Kuna muda Mideko anashinda na njaa, analala na njaa, inanitesa sana. Anampiga, anamnyanyasa, yaani ukikutana na Mideko ana makovu kila sehemu, anatia huruma. Naomba nisaidie.
Mengi nimeyasikia sana kuhusu Mideko, na mimi najua nilikuwa chachu pia mpaka anaishi na yule mwanaume, sababu nilikuwa mstari wa mbele katika kumtetea, ila kwa haya ambayo yanatokea kwa yule binti, hata mimi ananiumiza sana.
Nasikia kama jamaa anamang'anua kila sehemu, anampiga, anamuumiza. Lakini yote yale ni mapenzi. Kila mmoja nadhani anampenda mwenzake.
Mbwela, mimi nakuamini sana na ninakufahamu vizuri, na ndio maana nimekutafuta wewe. Nina imani kwamba utanisaidia kwenye hili, kwa sababu nimeishi na wewe na nilikufanya kama mume wangu. Kwa hiyo naomba nisaidie, nisaidie mdogo wangu.
Sasa sijajua kitu gani ambacho nahitaji mimi nikusaidie hapo.
Nataka uwaachanishe Deko pamoja na Zumba. Lakini katika kuwaachanisha kwao, sitaki hata mtu mmoja aumie. Nataka waachane kwa amani tu, kila mtu afanye maisha yake.
Ni hilo tu au kuna lingine?
Ndio
Nimekuelewa.
Mbwela.
Nimekuwa mtumwa, yani sijui cha kufanya. Nimekuwa mtumwa, wanipiga kama danadana. Ah, nimekuwa mtumwa, yani sijui cha kufanya mie. Nimekuwa mtumwa, wanipiga kama danadana. Mimi mtumwa, mtumwa, mtumwa.
Nini sasa? Hata mnaleta picha gani mtaani hapa? Kwamba nyinyi ndio vidume au kitu gani sasa?
Si huyu hapa boya au si anajionaje yani anajiona jemedari afu mimi namuona katumiwa kuchora tu yani.
Sasa ndio mnapigana hapa hadharani kila mtu anawaona. Hiyo jau nyinyi si mnakaa sehemu moja nyinyi. Chumba cha huyu hapa, chumba cha wewe hapa. Shida iko wapi?
Sikia bro. Huyu boya huyu mimi jana nimemwachia gashu wangu mapeni au sio? Atengeneze msosi yale apendeze. Ushasoma eh? Demu wangu akapika chakula, akamkaribisha demu wake. Wakati anamkaribisha demu wake wanakula, kabla hajaanza kula tu, huyu boya akaja akachukua chakula kile akaanza kula yeye. Sasa unamuelewa mtoto wa kiume kama huyu?
Kumbe wewe wangu ni kiatu kabisa mwanangu. Kumbe ni kichuchu mwanangu. Una mind kula? Kwa nini mimi kuchukua leo kula wewe ndio imekuuma imekumind kinoma mwanangu usi.
Hii? Unamwona mtoto wa kiume anavyofurahia kabisa kula mali za wanaume wenzie rafiki yangu? Yaani una enjoy kabisa jasho unalitafuta mimi unakula wewe kiulaini au sio? Haina noma. Mimi nimetafuta kwa ajili ya mke wangu wale hata na demu wake pia ale. Kwa hiyo waliokula chakula changu wote ni mademu. Mimi nashukuru tu kama wanawake zangu wamekula wameshiba. Wewe usimuona mtoto anawili wewe. Futa ile inatoka kwa ajili yangu. Yaani mimi nahangaika namtafutia yeye. Umesikia?
Wewe mnaisha basi, hebu tulieni basi. Nyi vipi nyinyi? Oya, hii michongo ya kishamba mnaileta ujue. Sasa mnaleta picha gani hapa mtaani? Kwamba nyinyi ndio mandava au kitu gani? Si mwende mkapigane huko muonyeshe wazee wenu kwa ndugu zenu kama nyinyi mnajua kupigana. Nyi vipi bwana? Sema mwanangu wewe unayeyusha. Inakuwaje mwanamume mwenzio anatafuta chakula anaenda kumlisha mkewe alafu wewe unakuja kuchukua wewe chakula unakula. Hizo pigo gani hizo? Eh? Hizo pigo za kimaliwata mwanangu hizo. Sio poa wala nini. Hapo sikia mwanangu, muda mrefu sana mimi nakucheki. Kuna vitu vingine unavifanya haviko sawa kabisa yani. Kama hizo pigo ambazo unazomletea demu wako yule. Hizo pigo za kishamba hizo. Unayeyusha kinoma mwanangu yani. Kitu kimoja unatakiwa ukumbuke. Yaani mpaka wewe uko na yule demu.
Mimi nimepambana sana kwa ndugu zake. Yaani mimi nimepambana sana mpaka wewe kuwa na yule demu. Nimegombana na demu wangu, yaani dada yake yule demu, kwa sababu yako wewe. Alafu wewe hizo pigo unazozileta hizo, oya, chozi la yule demu siku moja utakuja utalilipa ujue. Mimi binafsi mimi sifurahishwi na hilo jambo. Kwa hiyo wewe manganuka tu, manganuka tu. Kuna siku utakuja kuniona mimi nani.
Alafu kumbe bado kumbe neema yangu nilikuwa nakuona mara kumbe neema yangu ni snitch mkubwa kabisa mwanangu. Kumbe kavu eh.
Au sio? Mi snitch eh? Mi kavu. We mbichi au vipi? Sasa mimi nikupange misondo mwanangu. Yaani huu moto ambao umeuwasha sasa hivi. Sasa utauona usnitch wangu. Yaani utaniona kama niko mtaa, wewe si muuni. Huo uni ambao unaufanya mimi nishapita zamani sana yani. Udadadeki. Oya, Sengo wewe nenda.
Afu sikia katuni ya kuchora sawa? Yaani usijione kontaa, wewe katuni tu ya kuchora. Alafu akumuonea yule malaya wako, yaani ukikaa unampiga piga yule malaya wako. Sisi watu wengine hatuingiliki. Bora jiangalie yani. Familia yako itakuja nililie pale nitachokufanya. Alafu kama una njaa unakuwa unasema mwanangu, bwanangu mimi nina njaa. Mimi nawe na uwezo wa kukulisha wewe na familia yako hata dada wako. Bora.
Wewe kwambia kitu mwanangu, yeye haijaisha mwanangu, mpaka chai. Yaani mpaka chai mwanangu, yeye haijaisha mwanangu.
Oa mwanangu, oa, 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 mimi sikufagi mwanangu,
Mwanangu.
Oya, oya nini sasa?
umesikia?
Nini sasa?
Umesikia?
Oya tumeshamaliza, wewe nenda. Kamalizaneni huko majumbani kwenu huko ili ndugu zenu wazazi wenu waone. Ni vipi mimi?
Niligombana na ndugu kisa wewe, yote sababu ya mapenzi. Sasa hivi unatumia maguvu.
Mimi siwezi tena kuwa na wewe. Yaani hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Uko na yule na mimi tena, hiyo haiwezekani.
Na sijui unazungumza nini mwanangu. Mimi nishakupanga kila kitu mwanangu yani. Yaani wewe uelewi. Wewe ngoja nikwambie. Yule gashi mimi ninaishi naye tu, lakini si mind wala nini, si manyi wala nini yani. Yaani mimi mtu ninayemuelewa ni wewe tu, ndio cheupe nini, fresh mtoto nini eh, kama hivyo yani.
Wewe ulivyokuwa naye wewe ulikuwa hujaniona mimi. Ukamfuata wewe ukaniona mimi wa nini? Sasa hivi tena unanifuata. Hiyo ni kitu haiwezekani kabisa.
Ngoja nikwambie, mimi niko tayari kufanya chochote ni kwa ajili yako. Chochote kile ambacho nataka mimi ninafanya. Yaani niko tayari hata yeye kumwacha ni mimi niwe na wewe, tunaelewa?
Mwache tena kwa mara nyingine. Mimi umeniacha mimi.
Shangaa nini?
Zumba, hivi kwa nini nakosa huruma kaka? Kipigo unachonipa, maumivu yote nayopitia kwako, lakini bado huoni kuwa na uvumilivu kiasi gani? Sasa haitoshi, yaani umeamua kunianika, umeamua kunivua nguo mbele za watu, unasema na mwanamke barabarani. Mbona una huruma moyoni mwako kaka? Mbona kuna chembe chembe hata imani eh?
Amsha popo.
Lakini unakosea Zumba, huyu ni mwanamke mwenzangu, naendelea kudharaulika tu mimi hapa mtaani.
Babu, nimekwambia amsha popo, nenda nyumbani. Mbona hivyo babu?
Mimi nataka twende wote, siondoki mwenyewe.
Oh, mimi kauli yangu moja tu. Nikisema amsha popo nenda nyumbani, nenda nyumbani.
Nataka twende wote.
Toka. Toka.
Hivi kwa nini umempiga yule sasa? Yaani nakuona kabisa wewe unampiga mwenzangu afu mimi niambie turudiane. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi siwezi kurudi kwako. Unampigia nini yule dada? Unatuchanganya afu tena wewe unampiga. Hivi wewe una akili wewe?
Ah, kwa hiyo wewe unakataa kwa ajili ya ukitoga au sio? Unamsikiliza udemu nini alafu leo unaondoka au unakataa mwanangu au vipi? Ila fresh. Habari yangu utaipata.
Niligombana na ndugu kisa wewe, yote sababu ya mapenzi. Sasa hivi unatumia maguvu, mjanja wewe, unaniona kama mshenzi. Wanasema majuto ni mjukuu, kweli najuta, Kutwa natokwa machozi kakitunguu, yamenikuta.
Lisha. Lisha.
Niambie Mbwela.
Kama kaa vipi?
Safi.
Kama nilivyokupanga kwenye simu, au sio? Sasa mazingira yako hivi. Unaona hii chombo? Hiyo chombo inahitajika iingie katika chumba chake. Mimi najua wewe unajua nini cha kufanya.
Sawa.
Niligombana na ndugu kisa wewe, yote sababu ya mapenzi. Sasa hivi unatumia maguvu, mjanja wewe, niona
Wewe Kitoga. Oa. Ukitoga. Toka ndani huko bwana. Yaani wewe mimi kama wewe nilikwambiaje? Nikwambia kwamba kokote pale utakaponiona, yaani pita kama unijui, pita kama unifahamu. Umefanya nini?
Bahati mbaya tu mimi sikujua kama umesimama kweli, nilipita kimakosa.
Unamjua wewe yule nani? Sasa mbona umeniharibia?
Nisamehe Zumba.
Sasa sikiliza. Nataka uende kwa muombe msamaha haraka iwezekanavyo. Toka! Toka!
Nimekuelewa mdogo wangu, ila kama Zumba kakwambia uje uniombe msamaha, mimi hujanikosea. Na mimi hata kama hakuagiza uniombe msamaha, mimi siwezi kurudiana na Zumba. Cha kwanza Zumba mkorofi, cha pili ni malaya, yaani haeleweki. Ila mimi ninachokuomba mdogo wangu, achana naye, atakuharibia maisha. Angalia ustaarabu mwingine, yule sio mwanaume.
Mimi nakusikiliza na kama umenisamehe nashukuru sana, kwa sababu nimepigwa, yaani kipigo nilichokipokea leo nahisi hajawahi kunipiga kama hivi. Najuta hata kwa kuta pale, sijui nani aliyenituma mimi kupita ile njia. Dada, nashukuru. Yaani ninavyokuambia mimi hakuna nilichoweka leo tumboni, chakula hakipiti. Zumba kanifanya kuwa ngoma mimi.
Usijali mdogo wangu, tuko pamoja, kuwa na amani. Ila tu cha kushauri, yani zaidi, achana naye. Zumba hafai.
Mume wangu sina jinsi na ndo nimemchagua.
Mdogo wangu, ujue wewe mzuri sana. Zumba atakuja kukupiga akutie kilema, uje ukose mwanaume. Achana naye, wanaume hapo ni wengi. Angalia dada zako maisha wanaoishi. Kwenu kuna maisha, kwani mng'ang'anie Zumba? Zumba hana lolote. Sijui umenielewa mdogo wangu? Achana naye, atakuja akuue.
Sawa, nimekuelewa, nitalifanyia kazi, ila kwenye swala la kuachana na Zumba hilo sijakubaliana nalo, maana nampenda na ni mume wangu yule. Mbona tu nivumilie.
tumwa tumwa tumwa.
Shemeji, samahani sana kukuita huku. Pia niwie radhi kwa ile ambayo naenda kukueleza. Jua si vyema kuingilia maamuzi yako, lakini naumia sana nikiona maisha unayoishi wewe na Zumba. Najisikia vibaya sana kukuona unapigwa kila kukicha, lakini nawe bado upo tu umeng'ang'ania. Ulikuja mzuri pale unapendeza. Cheki sasa hivi una makovu kila kona, kama unafanya kazi kwenye kiwanda cha chuma.
Kikubwa kilichofanya nikuite hapa ni kuhusu Zumba. Hivi unajua kazi anayofanya Zumba?
Naijua. Kazi zake zinaeleweka shemeji, na mara nyingi unaweza ukamkuta kwenye magenge ya wenzake anacheza kamari, anacheza sijui ndo wanaita dubu sijui. Kuna muda anabeti, akibeti akipata ndo hivyo tunapata chakula. Kazi zake ndo hizo, hana kazi nyingine hapa mtaani. Mbona unacheka shemeji?
Pole sana. Usichokijua Zumba ni jambazi.
Shemeji, Zumba ni jambazi?
Maanisha Zumba ni jambazi, tena ni jambazi anayetumia silaha.
Lakini mbona katika kuishi naye sijawahi kuona chembechembe zozote za yeye kuwa jambazi. Wewe umezitoa wapi hizi habari shemeji?
Nisikilize shemeji, Zumba mimi nimemjua kabla yako. Zumba mimi ndio nazunguka naye baadhi ya sehemu, hata maskani pia sometimes tunakuwa wote pamoja. Kwa hiyo najua mengi sana kuliko wewe. Sasa kilichofanya mimi nikuite hapa ni kueleza haya yote juu ya usalama wako, kwa sababu hivi anavyoendelea kukupiga, ipo siku anaweza akakupiga hata risasi. Ukiacha tu kukupiga risasi, kwa matukio ambayo anawafanya yeye, mnaweza mkajikuta siku mnalala wote sento au mnafungwa kabisa.
Sitofungwa kwani mimi na mimi nimekuwa jambazi? Yesu ndio jambazi nafungwa mwenyewe. Mimi nafungwa kwa sababu gani?
Nadhani mwenyewe unajua kwamba mtu anayekamatwa na silaha isiyokuwa kihalali, sheria zake nadhani unazijua za nchi yetu, na pia wewe utakuwa muhusika wa kwanza, kwa sababu utakutwa naye na utaambiwa unajua kila kitu kuhusu yeye. Matukio yote ambayo anafanya utaambiwa unajua.
Shemeji, mimi nimekuelewa. Ngoja niondoke maana hizi ndo mida zake afu na hii ndo njia anayopitia. Ngoja niwahi nyumbani.
Sawa, ila kikubwa ambacho nataka kukiona kwako, nisisikie umemwambia Zumba chochote hichi nilichokueleza hapa,
Kweli huwezi kusikia. Maana hata mimi mwenyewe nina moyo.
maana ukimueleza maisha yako yako hatarini, kwa sababu atakuwa anajua fika kabisa umejua siri zake. Chunguza, ukipata jibu fanya maamuzi.
Nimekuwa mtumwa, yani sijui cha kufanya. Nimekuwa mtumwa, wanipiga kama danadana. Ah, nimekuwa mtumwa, yani sijui cha kufanya mie. Nimekuwa mtumwa, wanipiga kama danadana.
Ah, basi fresh kama umekubali umemind mizigo nini, umeelewa miziki, haina noma, ni baridi tu.
Okay, sawa. Kwa hiyo tunafanyaje?
Hapo cha kufanya mama mtu hapo ni kutafuta loji kali tu yani, na kwenda kupoa kuchill nini fresh.
Roji? Yaani umeona mimi ni mwanamke wa kunipeleka roji? Mimi naomba tuende nyumbani kwako.
Ni kwangu
Ndio.
baridi, haina noma, imeisha hiyo. Yeah, yani unataka usijali nini? Unataka kupiga magetoni ndio hapa. Ah, karibu ndani.
We dada, hebu subiri kwanza hapo. Eti asante. Hapa ni kwako? Zumba. Nimeanza lini kumletea mgeni na simjui, alafu unamkaribisha ndani?
Kwa shida yako nini?
Nahitaji kumfahamu, maana hapa ni kwangu, au sitakiwi kumfahamu mgeni anayekuja kwangu?
Kwa nini kila mtu anayekuja hapa nyumbani unataka umfahamu?
Hao wengine inabidi uangalie tu kama picha au kideo yani. Uangalie afu ukae kimya tu yani. Afu ufanye kama imepita hivi yani.
Sio kirahisi hivyo Zumba. Dada, naomba uondoke.
Oya, ingia ndani.
Dada, naomba uondoke. Hebu subiri kwanza Zumba, lakini nini?
Oya, sikiliza. Hapa ni kwangu. Huu ni mji wangu. Kwa hiyo nina mamlaka yoyote ile ya kuamua chochote kile ambacho mimi ninakihitaji. Wewe ingia ndani. Umesikia? Kauli yangu mimi sheria yani. Yaani ni sheria haipingwi yani, haina kona kona hiyo. Nikiongea nimeongea nibegedia.
Wanasema majuto ni mjukuu, kweli najuta, kutwa natokwa machozi kakitunguu, yamenikuta, nimekuwa mtumwa, yani sijui cha kufanya. Nimekuwa
Sengo, Sengo, Zumba amekamatwa. Zumba amekamatwa sasa hivi na amekutwa na bastola. Ndani kumbe palikuwa panaishi na bastola Sengo. Yaani nimeamini yale maneno uliokuwa unaniambia.
Mideko,
Sikukuamini kabisa siku zile kwa sababu Zumba hakuwahi kutoka usiku. Zumba alikuwa ni wa kila siku yupo ndani, saa 2 kashaingia ndani. Ni hata sijui tu ujambazi kaenda kufanyia wapi.
Mideko, jambazi sio lazima atoke usiku. Anafanya matukio yake muda wote ule. Ndio maana mimi nikakuita nikakwambia kwamba bwana wako ni jambazi na anatumia silaha, lakini hukutaka kuniamini. Nadhani umejionea mwenyewe.
Sasa Sengo, mimi nitaenda wapi? Nitakuwa mgeni wa nani? Eh? Nani ananipokea sasa nyumbani? Hawanitaki, naenda wapi?
Nisikilize, kesi aliyokuwa nayo Zumba ni kubwa mno, tena sana, kwa sababu mtu ukikamatwa na silaha ambayo hauna umiliki nayo, kesi yake ni nzito na upelelezi utaendelea kufanyika. Yaani hapa askari watakuwa kama kwao, ujue. Wakikukuta ujue mshtakiwa wa pili.
Yaani hata sina pa kwenda, maana wazazi wangu hawanitaki, kaka ndo kabisa hanitaki. Yaani sina pa kwenda, maana hapa ndio ilikuwa poneo la kwangu mimi. Yaani Zumba nilikuwa namuona ndo kama wazazi wangu, sina pa kwenda.
Cha kufanya wewe nenda kwa ndugu zako, wale ni damu yako, yani hawawezi kukutupa. Mimi naamini hawezi kukutupa, ni damu yao wewe. Kwa hiyo chukua kila kitu chako, ondoka. Tena ondoka kabisa nakwambia.
Sawa.
Ukikutwa umeisha, endelea kukaa.
mtumwa, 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 mtumwa.
Kazi ulionipa nimeifanya kwa uweledi mkubwa sana, ingawa kazi ni ngumu, lakini nashukuru nimeifanya vizuri kwa heshima yako.
Mimi nikushukuru sana kwa kazi ambayo umenifanyia. Najua kazi ilikuwa ngumu sana, lakini naamini umeifanya kazi yangu kwa heshima sana. Na sasa hivi nimesikia kama tayari maaskari wameshaenda kumkamata, na kwa kesi ile hawezi kutoka kwa sasa hivi. Kwa hiyo nafikiria yule binti atapata muda mzuri sana wa kutuliza moyo wake, na moyo wake sasa hivi utanawiri vizuri. Nafikiria hata familia yake sasa hivi itafurahi. Mimi sina kikubwa cha kukulipa, sawa, lakini kwa hiyo
Asante sana. Ukipata madili mengine usiache kunishirikisha.
usijali, mimi na wewe tunafanyiana kazi sana, kwa hiyo usijali, tuko pamoja.
Sawa.
Dharau zangu zimeniponza. Sina thamani sasa hivi nimeduda.
Bora, mimi ningependa kukushukuru kwa msaada ambao umenisaidia. Shukuru sana kwa kumsaidia mdogo wangu Mideko, sababu na imani kwa sasa hivi ataishi kwa amani na furaha kama ilivyokuwa mwanzo. Lakini pamoja na hayo, mpaka sasa hivi sijajua nikulipe nini.
Naamini huna cha kunilipa kwa kazi ambayo nimeifanya, kwa sababu kazi ambayo nimeifanya ni kazi ya hatari, pia ni kazi ambayo ya kumhukumu mtu kitu ambacho hajawahi kufanya. Kwa hiyo dhambi pia zitakuja kwangu, lakini nimefanya hivi kwa sababu ya upendo wangu kwako, na nimefanya hivi pia kwa sababu ya upendo wangu katika familia yako. Nakumbuka ulinifukuza nyumbani kwako na ukavunja mahusiano na mimi na ukajenga chuki kwangu, kwa sababu mimi nilikuwa napiga debe kila siku Mideko abaki kuwa na mpenzi wake. Mkataza sana kwa sababu yule mwanamume hukumwamini, na kweli alikuwa sio mwanaume sahihi kwa Mideko, na mimi baadaye nikaja nikagundua hilo. Hivyo ndio jambo ambalo hata na mimi limenisukuma sana kuifanya kazi yako ili kumweka Mideko katika hali yake ya kawaida, kumrudisha katika familia yake pia. Alishakuja kukuomba msamaha Mideko, lakini nyumbani kwenu wote mmemkataa, wewe mpaka kakaako, na kakaako akaamua kabisa kuhama kabisa katika hii nchi. Hiyo nimejisikia vibaya sana. Unajua sasa hivi Mideko atakaa katika hali ngumu sana na atabaki katika wakati mgumu, kwa sababu yule mwanaume japokuwa alikuwa akimpiga, lakini mwenyewe pia alikuwa anampa faraja na ndio alikuwa anamsaidia. Kiasi gani ambayo atakuwa sasa hivi imemwathiri ile hali. Unajua mtu anaweza akaja akafanya kitu chengine kibaya. Kwa hiyo mimi naomba uchukue Mideko uishi naye nyumbani na umsamehe wewe pamoja na kaka yako, ili na yeye aweze kuishi katika maisha ya kawaida.
Mimi nakuelewa Mbwela, lakini sasa shida inakuja kwamba mimi nilimwahidi kaka, lakini nitazungumza naye kwa sababu Mideko ni mdogo wangu, ni damu yetu, na kwa sasa hivi kaka hayupo Tanzania. Kwa hiyo mimi nitazungumza naye, nitamuelewesha kila kitu ambacho kimetokea, na imani atanielewa.
Sawa, ila pia naomba unisamehe kwa yote ambayo nimeyafanya kipindi hicho. Naomba sasa uishi kwa amani. Mideko nahitaji aishi kwa amani pia. Takie maisha mema.
Yani sura imekosa nuru, mwili umekonda. Nimekuwa mtumwa, nateswa mimi, nalazimishwa kufanya mambo nisiyolizia mimi. Nimekuwa mtumwa, nateswa mimi, nalazimishwa kufanya mambo nisoyalizia mimi. Mtumwa, mtumwa, mtumwa wa mapenzi. Mtumwa, mtumwa, mtumwa wa mapenzi. Mtumwa, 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 mtumwa,
Mideko, mdogo wangu, karibu nyumbani.
mtumwa. Dharau zangu zimeniponza.